Aiisseee! Nakuamini, ninakujali. Nawe nithamini tufike mbali.
Taja tabia moja mbaya ambayo unajifanya umeacha, lakini mwenzi wako amegundua kwamba hujaacha.
Tabia moja mbaya. Amini napokuwa na simu. Sawa. Napokuwa na simu huwa SMS, sawa, zile call history. Yeah. Niyo hapo ambayo tabia mbaya huwa anaziona. Yeah.
Mami, ulisema kitu gani?
Hakuna kitu.
Hakuna tabia yoyote mbaya.
Yote mbaya.
Baby wangu yuko fresh.
Nikasema mimi perfect, ukasema perfect sijui hamna.
Haya, sawa.
Huyu perfect.
Aise!
Kama ungealikwa kwenye sherehe ya kuzaliwa ya mpenzi wako wa zamani, mwenzi wako angefanya nini? A, angekuzuia kwenda. B, mngeenda wote. C, asingesema chochote kuhusu hilo jambo, yani angenyamaza kimya, full kupotezea. Au angekuacha uende mwenyewe.
Angenikataza.
Angekukataza. Hapa mbona mama ametuambia kwamba mwacha aende, mimi najua ni wangu tu. Namwamini mpenzi wangu, mwenzi wangu, asali wa moyo wangu.
Ndio. Wewe hujiamini kwamba angekukataza. Kwa nini angekukataza unadhani kwa nini angekukataza kwani?
Ana wivu.
Ndio.
Aha.
Aweze akanusu.
Tumsikilize mwenyewe. Eti mami ulituambia kitu gani?
Ningemzuia.
Sijakusikia.
Ningemzuia.
Ungemzuia kwenda. Asante.
Aiisseee!
Swali ni uko tayari?
Niko tayari.
Twende. Taja wakati mmoja ambapo ulidanganywa na mwenzi wako lakini ukagundua.
Hapana. Hakuna, hakuna. Ni mpenzi wangu namjua, hakuna.
Ise baby nayo.
Umeshamsikia ni mpenzi wako.
Hakuna.
Wewe ni mpenzi wako.
Amesema hakuna.
Aha. Twende kwenye timu ya tatu.
Aiisseee!
Je, mwenzi wako akichukua chandarua kwenda kuvulia samaki, utafanya nini? Team love.
Chandarua cha kulalia hapo.
Ndi, kuna chandarua kwani cha kufagia?
Ndio.
Kuna vingine vya kuvulia samaki afu kuna
Chandarua. Hicho cha kuvulia samaki inakuwaje chandarua?
Akaenda chumbani kanyofua chandarua ya chumbani, akaenda kuvua samaki.
Chandarua chumbani. Ngoja kwanza. Ele nisubiri kwanza. Chandarua, kuna chandarua aina ngapi?
Kuna chandarua cha kulalia, halafu na
Ehe. Chandarua cha
Cha kuvua samaki
wanaita wavu, ndo chandarua chenyewe.
kuvua samaki. Cha kuvulia samaki.
inaitwa wavu. Ui, tuko pamoja.
Wanaita wavu.
Tuko pamoja. Kwa hiyo amechukua cha kulalia, sio kile cha kufagilia, cha kulalia, kaenda kuvulia samaki. Wewe utasemaje?
Cha kwanza lazima nimuulize. Nimwangalie po katika hali gani afu nimuulize maswali.
Kwamba labda anaweza kuwa ametumia kitu hivi.
Yeah.
Brother, wewe ulijibu vipi?
Lazima kutakuwa na conflicts.
Na conflict, yani italeta conflict ni maanisha mgogoro.
Yeah. Yeah, mgogoro. Yeah.
Na ukasema kwa nini utaleta mgogoro?
Kunijaji kwa hilo.
Hatukujaji kwa hilo.
Yeah.
Aiisseee!
Huyo mshindi wetu ni
Team Kopa.
Aiisseee! Nakuamini, ninakujali. Nawe nithamini tufike mbali. Furaha yangu ni yako na penzi langu ni lako, nafasi ya pekee yako. Nakuamini, ninakujali. Nawe nithamini tufike mbali. Furaha yangu ni yako na penzi langu ni lako,
Naitwa Shabani Swaibu, natokea Kurasini.
Naitwa Beatrice Hamisi, natokea Kurasini. Nachokumbuka mimi kwamba aliniambia ananipenda. Na aliniambia kwamba anataka atengeneze maisha na mimi. Kwanza nilimchunguza. Baada ya hapo ndo nikamkubalia. Miaka kama 5.
Ni mitatu. Sisi tumejiita Team The One kwa sababu mimi naona tuko pamoja, ni sasa tuko mwili mmoja.
Mimi naitwa Kenny Watson, natokea Mbagala.
Naitwa Glory John, natokea Mbagala. Nilimkuta dukani. Then akaomba namba zangu za simu. Nikampatia.
Team Peace.
Naitwa Diana Hussein, natokea Kigogo.
Naitwa Matthew Msaloa, natokea Kigogo.
Kwa sababu tuna uhakika kwamba tunapendana na pia kila unachokifanya lazima uwe na hakika kwamba ninafanya na nina hakika kwamba nitashinda. Tuna miaka 3.
Miaka 3.
Sisi tumechagua Agape.
Sisi tumechagua Agape.
Agape ni zaidi ya upendo.
Tunamaanisha ni zaidi ya upendo.
One.
I say, unamjua vizuri mwenzi wako?
I say, unamjua vizuri mwenzi wako?
Hilo swali tunaliuliza kila wiki, na wiki hii pia tutataka majibu kutoka kwa wale ambao watashiriki, ambao wako kwenye mahusiano, ambao ni wapenzi. Cha msingi ni kwamba muda mwingine unadhani kwamba unamjua mwenzi wako vizuri sana, lakini sisi katika Aiisseee! Tunataka kulifafanua na kuweza kujua ni jinsi gani kweli mnafahamiana zaidi. Lakini kabla tujaenda kukutana na washiriki wa wiki hii, ninaye hapa mwenzangu kuweza kunipa ujumbe ambao hata mimi huwa unanisaidia nyumbani. Leo unaniambia nini?
Ujumbe wa wiki hii ni kwamba wenzi wajenge tabia ya kwenda kwenye vituo vya afya na kupima afya zao kwa pamoja.
Naona kama unanisema hivi.
Utajua mwenyewe, mimi simo.
Lakini hata hivyo tutajua mengine zaidi tutakaporejea. Kwa sasa hivi tunaenda kupata mapumziko, tukirejea tu tunakutana na washiriki wetu wiki hii.
I say, unamjua vizuri mwenzi wako?
Aise, unamjua vizuri mwenzi wako? Wakati wa kulijibu hilo swali ndio umefikia hivi sasa, ambapo leo tuna timu zetu tatu zote ziko hapa, lakini mimi siko kuziintroduce au kueleza ni nani na nani yuko hapa, lakini mwenzangu naona yupo tayari kabisa, ameshajua kila mmoja ambaye anashiriki na sisi siku ya leo. Helen, kazi kwako.
Tuko na timu tatu ambayo wamejiandaa vizuri wiki hii. Timu ya kwanza ikiwa The One.
Hello.
Hi. Mambo zenu? Mko poa?
Yeah.
Timu ya pili ikiwa Agape.
Hello.
Mko poa na nyinyi?
Tuko poa.
Safi sana. Na timu ya tatu ikiwa Peace.
Hi.
Karibuni sana katika mchezo wetu wa Aiisseee. Mnaona vipi leo? Mnawajua vizuri wenzi wenu? Mko fiti? Mnawajua?
Ndio.
Ah, tuendelee.
Naam, timu zote tatu zimeonyesha mzuka ambao hata mimi na uhakika kwamba kweli wanajuana vizuri, lakini mwisho wa siku maswali ndio watajua kwamba ni nani anamjua mwenzi wake vizuri zaidi. Na kinachofuata hivi sasa ni kwamba tunaanza sehemu yetu ya kwanza, ambao sehemu hii ya kwanza inakuwa ni nini?
Sehemu yetu ya kwanza, wanaume mtatusaidia kwa kukaa hapa na tuwaulize maswali huku madada zetu wakiwa wametoka nje, na baadaye tutaita madada zetu waje kuthibitisha, je, ni ya ukweli au ni malongolongo tu ya hapa na pale.
Naam, iwe longolongo au malongolongo ya heli tutajua hapo baadaye, lakini sasa hivi tunaenda kuchukua mapumziko, tukija kurejea raundi ya kwanza. Naam, sehemu ya kwanza ya sehemu yetu ya Aiisseee katika mashindano yetu ndio imeanza, ambapo sehemu hii ya kwanza inahusisha wanaume kuweza kujibu maswali kisha wakina dada kurudi hapa na kuweza kuthibitisha. Kinachoweza kuwafanya wao wawe washindi ni kujiamini na kumjua mwenzi wao vizuri zaidi. Ikiwa tofauti na hapo, pia matokeo yanakuwa tofauti zaidi. Lakini katika kuuliza maswali hao wanaume, sio mimi kazi yangu, yupo mwenzangu hapo ataanza nao.
Mko tayari?
Yeah,
Tuanze na timu ya kwanza ambayo ni The One. Swali langu la kwanza ni 1 jumlisha 1.
2.
Aha, kweli uko tayari. Tuanze na swali la kwanza. Chakula gani mwenzi wako anapika vizuri zaidi?
Ni wali.
Wali.
Yeah.
Wali wa nazi, wali wa mafuta, wali wa rangi, biriani, wali aina gani?
Wali nazi. Wali nazi.
Wali nazi. Asante sana. Swali hilo hilo linaenda kwa timu ya pili ambayo ni Peace. Peace, chakula gani mwenzi wako anapika vizuri sana?
Ni wali kwa samaki.
Wali kwa samaki.
Wali kwa samaki.
Asante sana. Swali hilo hilo linaenda kwa Agape. Chakula gani mwenzi wako anapika vizuri sana?
Chakula ambacho huwa anapika vizuri sana ni kile ambacho mimi hukipenda, ambacho ni ugali.
Ambacho ni ugali wa muhogo au sembe?
Kasembe fulani hivi.
Kasembe fulani. Mwenyewe napenda sana ugali. Wacha we. Twende kwenye swali la pili. Tunaanza na Agape hapo hapo. Lipi kati ya masuala yafuatayo huwa mnajadili kwa mara nyingi na mwenzi wako? A. Pesa. B. Uaminifu.
C, afya au kazi?
Mara nyingi huwa tunajadili sana kuhusu uaminifu.
Uaminifu.
Ndio.
Aha, swali hilo hilo linaenda kwa Team The One. Lipi kati ya masuala yafuatayo mnajadili mara nyingi sana na mwenzi wako? A, pesa; B, uaminifu; C, afya au kazi?
Mara nyingi huwa tunajadili uaminifu.
Uaminifu.
Yeah.
Haya, swali hilo hilo linaenda kwenye timu ya tatu ambayo ni Peace. Lipi kati ya masuala yafuatayo huwa mnajadili mara nyingi na mwenzi wako? A, pesa; B, uaminifu; C, afya au kazi?
Mara nyingi huwa tunajadili kuhusu uaminifu.
Uaminifu. Kwa wote mnajadiliana kuhusu uaminifu. Mnadhani uaminifu ni kitu muhimu sana katika mawasiliano ya watu
Yeah,
Kwenye mahusiano
ni muhimu sana.
zaidi kushinda afya?
Uaminifu kama haupo unaweza ukasababisha pia hata afya ikawa sio sawa.
Asante sana, umenijibu vizuri sana. Twende kwenye swali la tatu ambayo tutaanza na Team Peace. Kama ukiamua kupima VVU, kwa njia nyingine tuseme virusi vya ukimwi, je, unadhani ni vizuri kupima pamoja na mwenzi wako na kwa nini?
Nadhani ni vizuri kupima pamoja na mwenzangu kwa sababu nikienda peke yangu afu nikapata majibu, inawezekana nikaanza kumficha afu tukaendelea kutengeneza kitu ambacho si sawa, lakini tukiwa pamoja na tutakubaliana sasa tuishije, kwa sababu tutakuwa wote tumeshajua afya zetu.
Aha. Asante. Swali hilo hilo linaenda kwenye timu ya pili ambayo ni The One. Niambie, wewe unadhani vipi? Kama ukienda kupima virusi vya ukimwi, yani VVU, unadhani ni vizuri kwenda na mwenzi wako na au unadhani sio vizuri, na ni kwa nini?
Kwangu mimi nadhani ni vizuri kwenda na mpenzi wangu kwa sababu itakuwa ni rahisi kugundua kama wote tuko salama.
Kama wote mko salama. Asante sana. Swali hilo hilo linaenda kwa Team Agape. Kama ukiamua kwenda kupima VVU, virusi vya ukimwi, je, unadhani ni vizuri kwenda pamoja na mwenzi au sio? Na alafu niambie kwa nini.
mimi nadhani ni vyema tukaenda kwa pamoja kwa sababu yeye ndio ambaye tunashiriki naye. Nadhani naeleweka nikisema tunashiriki naye. Kwa hiyo ni vyema tukawa tunajijua wote kwa pamoja kwamba mwenzangu ana hali gani na huyu ana hali gani, ili tujue tunaishi vipi na tunaendesha maisha yetu katika mfumo upi.
Haya, sawa. Hivi mkiendaga kupima kama tuseme afya zenu, mnaogopaga? Moyo unadunda kidogo?
Inategemea.
Inategemea.
Yeah.
Asanteni sana kwa kunijibu maswali yangu. Sasa itabidi tuwaite makina dada zetu ili watuthibitishie, je, ni ukweli au ni longolongo. Basi unasemaje?
Mimi inanikumbusha mara ya kwanza ambapo ilibidi nipime vipimo vyote vya afya yangu ili niweze kupata kile kitu nilikuwa nachokihitaji. Nikaenda hospitali, nikapima, nikaambiwa njoo baada ya siku 3, mambo kama kuna shughuli.
Hizo siku tatu sasa.
Hizo siku 3 mwenzangu nilitengeneza diary, nikaweka listi, yule yule bado mnene, naandika pale, yule yule yuko wapi, naandika pale, huyu nilikuwa naye juzi, naandika pale.
Aha.
Sikutajii listi ilikuwa wangapi, lakini mwisho wa siku nilienda kuchukua majibu yangu, na nilichojifunza baada ya hapo ni kumwamini mwenzi wangu na yeye kuniamini mimi, na sijawahi tena kuchepuka.
Asante sana. Sasa tuwaite akina dada zetu ili waje kuthibitisha kama ni ukweli au longolongo, au sio?
Dada. Naam, na nimekwambia mimi sio longolongo, ni ukweli. Wakina dada wanakuja hivi sasa, tunaenda kwenye mapumziko, tutarejea. Sehemu ya kwanza ya Aiisseee bado inaendelea na sasa hivi tuko katika kipengele cha pili ambapo hivi sasa wakina dada ambao walikuwa nje wameweza kurejea studio na kuja kuhakiki kile ambacho kimesemwa na wenzi wao. Je, ni uhakika walichokiongea au ni tofauti na hapo? Lakini mimi sio kutoa majibu, kazi yangu tu ni kuwauliza maswali alafu majibu yao ndio watatujuza wako sahihi au la. Ninaanza moja kwa moja na Team The One. The One ipo?
Nipo.
Yeah.
Wewe saizi unatakiwa tu utulie. The One ni yule ambaye yupo nyuma yako.
Sorry.
She's the only one. No.
Nishasahau.
Okay, Team The One mpo?
Nipo.
Team The One, swali langu la kwanza ni chakula gani unapika vizuri zaidi?
Nyama ndizi.
Nyama na ndizi. Na mzee ulisemaje?
Wali, nazi.
Wali na nini? Na wali wa nazi.
Yeah.
Asante sana. Swali hilo hilo linaenda kwenye timu inayofuata, sio timu nyingine bali ni timu Agape. Timu Agape ipo?
Nipo.
Naam, chakula gani unapika vizuri zaidi?
Ndizi, nyama, ugali, mboga za majani.
Haya, brother ulisemaje?
Ugali.
Ugali peke yake bila mboga wala nini, ugali chuku chuku.
Sema ugali.
Majaji wanajua jinsi gani watafanya kazi yao. Swali hilo linaenda kwenye timu ambayo inaitwa Team Peace. Team Peace, upo?
Nipo.
Chakula gani unapika vizuri zaidi?
Wali samaki.
Wali na samaki. Samaki huyu unamtia nazi au unamtia ndimu?
Nazi.
Nazi. Mbona nazi sauti imeenda chini?
Nazi.
Nazi. Okay, brother, wewe ulijibu nini?
Nisema wali samaki.
Wali samaki.
Samaki.
Asante sana. Tunaenda kwenye swali la pili, na swali la pili linaanza na timu Agape tena. Timu Agape, nauliza swali lenye majibu manne.
Yes, nipo.
Unatakiwa uchague jibu hili moja.
Moja.
Lipi kati ya masuala yafuatayo huwa mnajadili mara nyingi wewe na mwenzi wako? La kwanza, pesa. La pili, uaminifu. La tatu, afya. La nne, kazi.
Uaminifu.
Uaminifu. Brother, ulisema nini?
Uaminifu.
Asante sana. Swali hili hili linaenda kwa timu inayofuata na sio timu nyingine bali ni Team The One. Team The One, ni lipi kati ya masuala yafuatayo kati ya pesa, uaminifu, afya na kazi ambayo mnajadili mara nyingi zaidi wewe na mwenzi wako?
Uaminifu.
Brother, ulisema?
Uaminifu.
Naam, tunaendelea. Na sasa tumebakiwa na Team Peace. Team Peace, nijuze kati ya pesa, uaminifu, afya na kazi, ni kipi ambacho nyinyi mnakaa na kujadili kwa muda mrefu zaidi?
Afya.
Afya, maana ndio kila kitu. Bila afya mtu hawezi kuwa chochote. Brother, ulijibu?
Uaminifu.
Uaminifu. Sawa. Swali langu la tatu siku ya leo, naanza na timu hiyo hiyo, Team Peace. Kama ukiamua kupima VVU, na sisemi Volkswagen bali ni virusi vya ukimwi, je, unadhani ni vizuri kupima pamoja na mwenzi wako na ni kwa nini?
Ni vizuri kupima ili kujua afya zenu.
Naam, brother ulijibu nini?
Nasema ni vizuri kupima pamoja.
Ili au kumalizia.
Anasema ni vizuri kupima pamoja ili tuweze kujua kwamba tuna afya gani, ili tuweze kujua jinsi ya kuishi.
Team The One, upo?
Nipo.
Naam. Kama ukiamua kupima VVU, je, unadhani ni vizuri kupima pamoja na mwenzi wako na ni kwa nini?
Ni vizuri kupima na mwenzi wangu kwa sababu aijue afya yangu na mimi nijue afya yake.
Brother, ulijibu nini?
Mimi nilijibu kwamba ni vizuri kupima ili wote tujue afya yetu.
Sawa sawa. Team Agape, upo tayari?
Nipo tayari.
Naam. Kama ukiamua kupima VVU, je, unadhani ni vizuri kupima pamoja na mwenzi wako na ni kwa nini?
Ni vizuri kupima na mpenzi wangu ajue afya yangu na mimi nijue afya yake.
Brother, wewe uliongeaje?
Nilijibu ni vyema tukapima kwa pamoja ili kujua afya zetu, kwa sababu ni yeye ambaye nashiriki naye na tutajua jinsi gani tunaweza tukaendesha maisha yetu.
Sawa sawa. Katika vitu Helen tunavyovizungumza toka siku zote ambazo tuko kwenye hiki kipindi ni swala la kushirikiana. Kwenye kupima hapo, wenzi wanatakiwa wafanyeje?
Wenzi lazima wajenge tabia ya kwenda kwenye vituo vya afya, hospitali, sehemu yoyote, kliniki, haijalishi ni kituo gani, lakini ihusu mambo ya afya, wawe wanaenda pamoja, wawe wanasapotiana, wawe wanapeana nguvu, au sio?
Kwa sasa tunaenda katika raundi ya pili, ambapo katika raundi ya pili watatupisha kina baba na kina mama watakaa hapa kuuliza maswali, kisha kina baba watakuja kurejea na kuweza kuhakiki, je, tuliowauliza ni hayo kweli au la. Hii ni Aiisseee, endelea kuwa nasi. Aiisseee, sehemu ya pili ndio hii hapa imeshawadia, na hivi sasa tunaenda moja kwa moja kwa wanawake au akina mama na kuweza kujua ni kitu gani ambacho wewe wanacho, na kisha tukawaita wanaume kuja kuthibitisha, je, waliojibu wakina dada ni sahihi au la. Na swali langu la kwanza linaenda kwa timu Agape. Timu Agape, niambie ni kitu gani mwenzi wako amewahi kukufanyia mara moja ambacho hatarudia kamwe kukifanya kwa sababu kilikukasirisha wewe sana?
Nipo. Siku aliponitukana
Alikutukana, kwa hiyo ulikasirika vibaya mno na hatarudia tena.
sana.
Ulimfanya nini?
Aliniita sehemu sikufika kwa wakati.
Aha.
Hivyo alinitukana matusi vibaya sana kiasi kwamba niliumia sana.
Sawa, baada hapo wewe ukafanya nini sasa mpaka yeye akajuta? Sasa hii sirudi ngo.
Sikutaka kuwasiliana naye tena, nika blacklist namba yake, nika block kwenye WhatsApp, kila kitu.
Aha.
Kwa sikutaka mahusiano naye tena.
Sasa mmewasiliana vipi mkafika hapo?
Nitafuta mtu wa kuwasiliana na mimi mpaka nikakubali
Kwa sababu unampenda ukamsamehe.
Msamehe.
Sawa sawa. Swali hilo hilo linaenda kwa timu Peace. Peace mpo?
Nipo.
Team Peace, kitu gani mwenzi wako amewahi kukufanyia mara moja ambacho hatarudia kamwe kukifanya kwa sababu kilikukasirisha sana?
Kuna siku moja nilikuwa naongea na binamu yangu.
Naam.
Sasa yeye hakujua kwamba ni binamu yangu. Alinikuta na kisha hakunielewa elewa. Alinigombeza sana na kunitukana, lakini sio kivile, bila mawasiliano, hakuwa ananipigia simu.
Alikutukana kimahaba. Kwa mwisho wa siku mkamaliza lakini.
Yeah.
Na ukamwambia ukirudia wewe.
Mimi ndo ninge yeah.
Ulimwambiaje?
Nilimwambia ukirudia tena ndio itakuwa mwanzo na mwisho kuwa na mimi.
Wakunifa. Ah, safi sana. Tunaenda kwenye Team The One. Team The One. Naona tayari umecheka kwa sababu ushakumbuka tukio. Hebu tuelezee lilikuwaje?
Swali langu hilo.
Ndio swali lako lile lile. Maana tukio tayari unalo. Wewe tuambie tu.
Mi tukio ambalo sitolisahau. Yaani mpenzi wangu alinitukana. Yaani yeye alipanic. Alinitukana sana mbele ya marafiki zangu. Kwa hiyo nilichukia sana.
Na ukamwambia ukirudia.
Nilichukia sana kwa kweli.
Na ukamwambia ukirudia mimi na wewe basi au?
Hivyo tuligombana tu tukapotezeana siku ngapi, tukasameheana akaisha.
Sasa mimi narudi nyuma zaidi. Tatizo lilikuwa nini?
Kwamba nilimwaga.
Hapo sasa ndo panakuwa pagumu hapo, ehe.
Tuseme nilienda bila kumwaga kwenye shughuli.
Wapi? Ya nani?
Shughuli ya rafiki yangu.
Basi mimi naliachia hapo hapo. Nimependa Team The One ukasema kwamba kwa sababu mnapendana, mwisho wa siku mkafanyaje?
Tukasameheana.
Sasa bado niko kwako katika swali la pili. Swali la pili linauliza, ni tabia gani nzuri ya mpenzi wako wa zamani uliwahi kumwambia mwenzi wako na unatamani angekuwa nayo? Kwamba ile tabia mpenzi wangu wa zamani ungekuwa nayo wewe, mimi ningependa. Ipi hiyo?
Kwanza yeye ndo mpenzi wangu wa kwanza.
Kwa hiyo wa zamani hayupo.
Wa zamani hayupo.
Kwa hiyo hamna tabia.
Tabia nilizomwambia mimi kwamba awe mwaminifu, anijali, aniheshimu na kunipenda pia.
Ambazo hizo alikuwa nazo mpenzi wako wa zamani.
Nataka awe nazo yeye.
Kama mpenzi wako wa zamani.
Hapana. Awe nazo yeye.
Kwa sababu mpenzi wa zamani hayupo.
Sikuwa naye.
Sikuwa naye. Sikuwa naye ndo anakaa wapi huyo?
Yeye ndo wa kwanza.
Swali hilo hilo naliendeleza, naenda kwenye Team Peace. Team Peace, ni tabia gani nzuri ya mpenzi wako wa zamani uliwahi kumwambia mwenzi wako na unatamani angekuwa nayo?
Sijawahi kumwambia.
Hujawahi kumwambia, lakini kuna tabia mwenzi wako wa zamani alikuwa nayo ambayo unaipenda, ambayo ungependa mwenzi wako awe nayo. Ipi hiyo? Ingawa hujawahi kuisema, ni ipi lakini?
Kwenda kanisani.
Kwenda kanisani, kaka mgumu. Tunaendelea swali hilo hilo na sasa hivi tunaenda kwenye timu Agape. Right? Timu Agape, ni tabia gani nzuri ya mpenzi wako wa zamani uliwahi kumwambia mwenzi wako na unatamani angekuwa nayo?
Sio kumwambia tabia yoyote ya mpenzi wangu
Wa zamani. Maana wa zamani ulikuwa umalizii, nikajua bado yupo.
Hapana.
Ni wa zamani eh?
Sija kumhusisha chochote kile kuhusu mpenzi wangu.
Kuhusu mpenzi wako wa zamani. Sawa sawa. Jibu limeeleweka. Helen, wewe umeshakufanya hivyo?
Hapana.
Hata siku moja?
Hata siku moja, haiwezekani.
Au umekuwa na mpenzi mmoja tu miaka yote?
Hiyo nadhani haikuhusu, lakini inahusu aisee.
Inahusu aisee. Na tuendelea maswali yetu kama kawaida, na sasa hivi niko kwa timu Agape. Timu Agape, taja kitu au jambo ambalo uliomuonya mwenzi wako kuhusu hicho kitu au hilo jambo na hakukusikiliza, lakini wewe hapo ulikuwa sahihi.
Iko hivi, mpenzi wangu niliwahi kumuonya kuhusu kutukana. Siku yake akatukana mazoezini wasanii wote. Wengine wakapaniki, wakaanza kutukana na wasanii. Mwisho wa siku kesi ikafika juu zaidi kwa uongozi ambao umefika yeye. Kwa wakawekwa chini kusuluhisha lile jambo.
Na baada hapo aliacha hiyo tabia.
Alipunguza aliacha.
Kwa sasa hivi kapunguza kidogo kidogo.
Mimi bwana sasa hivi nimepunguza, mbona kila saa unaletea mambo yako akina nini? Asante sana. Tulete tena hilo swali kwa timu The One. Team The One, ni kitu gani au ni jambo gani ambalo ushamuonya mwenzi wako kuhusu hilo jambo au hicho kitu, lakini yeye hakukusikiliza, lakini wewe ulikuwa sahihi?
Narudi pale pale kwamba siku ambayo mimi nilienda kwenye shughuli sikumwaga. Na alitakiwa niulize taratibu, ila yeye alikuja kwa kupaniki. Kwa hiyo mimi ile tabia sikuipenda kabisa. Na nilijaribu kumkanya aachane na tabia ya kupaniki paniki. Ndio hivyo.
Kwa hiyo panic kama mtungi wa gesi.
Tabia ya kupaniki.
Kila saa, yani kwa hivyo hivyo tu.
Yaani ukimweleza kitu badala akusikilize yeye hawezi kusikiza, anaanza kukulalamikia na maneno zaidi na zaidi.
Sawa sawa. Team Peace, taja kitu kimoja au jambo moja ambalo ulimuonya mwenzi wako kuhusu hicho kitu, lakini yeye hakukusikiliza ingawa wewe mwenyewe ulikuwa sahihi.
Okay. Sijawahi kumuonya jambo lolote lile.
Hujawahi kumuonya jambo lolote lile.
Jambo lolote.
Unamwacha tunavyofanya yeye, yote heri.
Ninavyomuona yeye anayoyafanya yote heri. Sijamuona analo baya.
Na yote ni mazuri. Sawa sawa. Na mtazamaji wa Aiisseee, ndio hivyo, raundi ya pili sehemu ya kwanza tumeweza kuikamilisha kwa staili hiyo. Wakina dada wameongea kwa confidence na sauti nzuri tu kwa kusema yale ambayo tulihitaji watujibu. Lakini sasa ni ule wakati wa kuweza kuleta wakina baba na kuweza kujibu haya maswali, kuweza kuyahakiki. Je, yalikuwa sahihi au la? Heli, katika yote hayo yaliyoendelea, wewe lipi ambalo limekufurahisha zaidi?
Swali la tabia gani mpenzi wako wa zamani?
Hapo kila mtu kajifanya kwamba tuone sasa.
Hakuna. Tuone.
Tunarejea hivi sasa. Hii ni Aiisseee, endelea kuwa nasi.
I say.
Aiisseee, hii ndio show yenyewe ya ukweli tunaoizungumzia, ambapo tunaweza kujua ni jinsi gani wewe unaweza kumjua mwenzi wako kwa asilimia ngapi, kwa kuweza kuulizana tu maswali kisha ukijibu na wewe mwenyewe ukaja kujirate au kujihakikishia kwamba unamfahamu mwenzi wako vizuri zaidi au la. Bila kupoteza wakati, raundi ya pili sehemu ya pili ndio hii hapa, ambapo Helen sasa hivi anakuja kuuliza wanaume maswali, ambapo wanaume watahakiki yale yaliyojibu wenzi wao yako sahihi au la. Helen, ukumbi ni wako.
Karibuni tena.
Asante.
Asante sana.
Zamu yenu ya kuhakikisha ndio umefika, au sio? Maana mlionewa sana na wenzi wenu mara ya kwanza, eh? Nyinyi mnajibu hivi au najibu hivi? Tuanze na timu ya kwanza ambayo ni Agape. Swali la kwanza kwangu. Swali la kwanza kwako ni kitu gani hutorudia tena kamwe kwa sababu ulipokifanya kwa mara ya kwanza ulimkasirisha sana mwenzi wako?
Matusi.
Matusi.
Yeah.
Yalifanyaje hayo matusi?
Mimi natukana sana.
Ai.
Na unajisifu.
Sasa ndivyo nilivyo, nifanyeje?
Sikiliza bwana umeme. Dada, ulijibu nini?
Matusi.
Asante. Twende swali hilo hilo linaenda kwenye timu ya pili ambayo ni The One. Kitu gani hutorudia kufanya tena kamwe kwa sababu ulipokifanya kwa mara ya kwanza ulimkasirisha sana mwenzi wako?
Ni matusi.
Matusi.
Yeah.
Unagelezea au nawe pia tabia yako ya kutukana tukana?
Amejaliwa na mitusi mwenzako.
No, mara nyingi wakikasirika.
Inatoka tu.
Yeah.
Pelelele nani yako nini?
Mami, ulisema kitu gani?
Kupaniki na matusi pia.
Ilo kupanic.
Panic na matusi, lakini lipi ndio ulisema?
Kupaniki ndio imezidi.
Kupanic ndio imezidi. Swali hilo hilo kwenye timu ya tatu ambayo ni Peace. Kitu gani hutorudia kufanya tena kamwe kwa sababu mara ya kwanza ulipoifanya ulimkera mwenzi wako?
Ni kusimama na mtu bila yeye kujua kwamba huyu mtu naongea naye nini. Kwa hiyo ni vizuri nikamwambia bwana, naenda kuzungumza na fulani, hata kama atanikuta naye nisisumbue, kwa sababu aliponikuta nimesimama na mtu alichukia sana, kwa sababu hakujua tunazungumza nini, kwa sababu alikuwa ni wa jinsia ya kike.
Ila wewe ulikuwa una shida naye yule mtu.
Wala sikuwa na maongezi yote mabaya.
Ilikuwa mazuri tu.
Yeah, ilikuwa ni issue za maisha tu.
Sawa.
Mami, ulituambia kitu gani?
Alikuta nimesimama na mtu ambaye ni binamu yangu, hakunielewa elewa. Alinigombeza.
Kwa hiyo yeye ndo alikukuta wewe. Na wewe unasema yeye alikukuta wewe.
Kwa sababu na mimi nimewahi kunikuta.
Haya, majaji wapo watajua jinsi gani ya kuwapa maksi zenu. Tunaenda kwenye swali la pili, tunaanza na timu The One. Ni tabia gani nzuri ya mpenzi wa zamani wa mwenzi wako aliyewahi kukwambia natamani ungekuwa nayo?
Kuwa mpole, kuwa mstaarabu.
Kwa hiyo umeambiwa anatamani ungekuwa mpole na mstaarabu kama mwenzi aliyepita.
Kama jamaa wake aliyepita.
Mami, ulituambia kitu gani?
Sikuwa naye, ila nimwambie anithamini, aniheshimu, anijali, anipende.
Mami alituambia alikuwa hana mtu wa nyuma. Yaani wewe ndo the one.
Kabla yako wewe, wewe ndio wa kwanza.
Wewe ndo the one, au sio?
Ndio maana the one, si ndio?
Ehe, tuende kwenye group ya pili, Peace. Tuambie ni tabia gani nzuri ya mpenzi wa zamani wa mwenzi wako aliwahi kukuambia natamani ungekuwa nayo?
Hakuwahi kuniambia kwamba alikuwa na mtu na sijui kama aliwahi kuwa na mtu.
Aha, mami?
Sikuwahi kumwambia tabia yoyote kuhusu mpenzi wangu wa zamani.
Asante sana. Swali hilo hilo linaenda kwa timu Agape. Ni tabia gani nzuri ya mpenzi wa zamani wa mwenzi wako aliwahi kukuambia na akatamani uwe nayo?
Kwa kweli sijawahi kujua kama mpenzi wangu aliwahi kuwa na mpenzi zaidi ya mimi.
Funguka. Mbona umetoa funguka baba, tuambie.
Hapana, haijawahi kutokea.
Kila siku nasimangwa eh?
Haijawahi kutokea hata siku moja.
Oh, natamani ungenichekesha.
Ah, wala.
Natamani ungenipikia.
Ah, wapi.
Hakuna. Una hakika?
Kwanza
Mimi nadhani mimi ndo wa kwanza kwake.
wewe ndio wa kwanza?
Kwake.
Dada ulisemaje?
Ngombe sijawahi kumwambia tabia yoyote kuhusu.
Maana ungemwambia angeshusha mitusi huyo.
Twende kwenye swali la tatu, tunaanza na team Agape. Nitajie kitu ambacho mwenzi wako aliwahi kukuonya, hiki sio vizuri, lakini wewe ukaamua kumpotezea na ukakifanya, lakini yeye alikuwa sahihi.
Ni haya haya matusi.
Matusi. Ulifanyeje?
Si ninamshushia mzigo wa matusi ya kutosha.
Haya, tuambie bidada. Ehe, wewe ulisema kitu gani?
Nisema matusi haya, lakini sometimes anatukana hata mbele za watu, hata mazoezini tukiwepo.
Hadharani kabisa.
Sasa mazoezini pale mtu ana panic naye na
Anarudisha mitusi.
sasa si ina maana kuna ngazi na ngazi.
Asante. Swali hilo hilo linaenda kwenye timu ya pili ambayo ni The One. Taja kitu ambacho mwenzi wako aliwahi kukwambia, sio hivyo, sio hivyo, lakini wewe ukaamua kumpotezea na ukaendelea nacho na yeye akawa sahihi.
Okay. Mi mpenzi wangu alishawahi kunikataza kupanic na matusi pia.
Kupanic na matusi.
Yeah.
Mami, ulituambiaje?
Tabia ya kupaniki na matusi.
Tabia kupanic na matusi. Timu ya tatu, Team Peace, niambie ni kitu gani mwenzi wako alikuonya sana kuhusu, lakini wewe hukumsikiliza ukaendelea nacho, lakini yeye alikuwa sahihi.
Ni kunionya juu ya kwamba nikimuona akiwa amesimama na mtu hata kama ni wa jinsia tofauti, nisifikirie vibaya kwamba labda mazungumzo yale ni mabaya. Wewe unaweza kuwa unazungumza mambo ya maendeleo ya maisha na mambo mengine ambayo yapo katika jamii.
Asante sana, lakini mwenzi wako alituambia kwamba wewe tabia yako sana ni kwenda kukula kula kwa watu, na yeye hapendi kabisa. Yaani wewe una tatizo la kula, au sio? Si ulituambia kitu kama hicho? Ukutuambia?
Hapana.
Ulisemaje?
Ulituambia nini?
Nilisema sijawahi kumuonya kitu chochote.
Kweli.
Asanteni sana kwa kunijibu maswali yangu. Sasa wasitueleze nini kinafuata.
Unajua, kabla sijaeleza nini kinafuata, mimi kwa hapa natafakari wakati huu ukisema kwamba kitu gani ambacho ushawahi kumuonya mwenzi wako na yeye hakupenda na nini. Nikasema kwa nini watu wakati wanaenda kumfuata mtu mwingine au kumtongoza au kumtaka yule mtu awe wao, kwa nini usijielezee kwamba bwana, mimi nakupenda lakini mimi na mitusi mwenzako, alafu angalie kama utakubaliwa au la. Tunaenda kwenye mapumziko hivi sasa, tukija kurejea tunarejea na raundi ya tatu. Na raundi ya tatu ni raundi gani tena?
Kiti moto.
Kielezee mwenyewe, si unakipenda hicho
Nakipenda sana maana unapigwa maswali manne kwa mpigo, yani ile pa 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 pa, na ile swali la mwisho lina pointi kubwa na marks kubwa kushinda yote. Na hii section mnachagua nani anabaki ndani na nani anatoka. Yule ambaye unahisi mwenzi wangu au mwenzi wangu anajua kuhusu mimi zaidi na kuliko mimi najua kuhusu yeye, ndio anabaki ndani na anapata hayo mipigo ya maswali.
kuhusu yeye.
Mko tayari kuchaguana?
Tuko tayari.
Haya.
Wakati basi wanaendelea kuchaguana, sisi tunaenda kwenye mapumziko, na mara baada ya mapumziko kama kawaida tunaenda zetu mtaani, kwa sababu hatuwezi kuacha hivi hivi, kuweza kusikia watu mtaani pia wanazungumzia vipi kuhusiana na swala zima la mahusiano na kipindi kizima cha Aiisseee. Hii ni Aiisseee, tukija kurejea ni raundi ya kiti moto.
Nakuamini, ninakujali. Nawe nithamini, tufike mbali. Furaha yangu ni yako.
Kuna siku ambayo nilimwambia kuja kwangu na kutokea kuja, nikamwambia kwamba wewe kwa ile kosa ulilofanya na kwa ile kosa ulilofanya na kusamehe kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili tena kurudia basi.
Kunitukana, kunywa pombe, kunywa pombe, kuvuta sigara, ya.
Hapana, kikubwa zaidi hakuna ambacho amenikasirisha.
Nilikuwa naishi naye kabla tujakaa muda mrefu, tukazaa watoto zetu wawili, Zuberi na Mwanahawa. Mume wangu akaondoka, kwa kweli akaondoka nje ya nchi, sijamuona tena mpaka hivi unavyoona.
Kitu kwa kwanza nguo.
Kwa mimi sijatamani, kwa sababu kwanza naona kama vile mimi nafanya kazi afu hela napata.
Nisikie mapenzi tu.
Hapana.
Utaki hata mpenzi wako siku akuletee kadi, akununulie soksi. Hivi utafikiria?
Yaani sijawaza.
Handkerchief, kijiko.
Sijawaza kabisa. Sijawaza, labda kwa baadaye.
Hakuna ambacho nakitamani aninunulie.
Labda TV au gari na friji, niwe nafanya fanya biashara zangu ndogo ndogo nyumbani.
Aisee.
Unamjua vizuri mwenzi wako?
I say, I say, nakuamini, ninakujali. Nawe nithamini, tufike mbali. Furaha yangu ni yako na penzi langu ni lako, nafasi ya peke yako.
Katika mambo yote mkiwa wenzi ambao mnataka kuyafanya na kuyatekeleza ni kujuana na kufahamiana na kufanya vitu vyote pamoja, lakini kubwa kuliko ni lile swala zima la kuweza nyinyi wawili kwenda kupima afya zenu mkiwa pamoja, kwa sababu hata washiriki wetu leo hii wamedhihirisha kwamba mtapokuwa pamoja na kufanya vitu vyenu kwa pamoja, basi inakuwa ni vizuri zaidi, na kipi ni bora zaidi ya afya. Hii ni Aiisseee round ya tatu hii hapa, na mimi namwachia Helen hivi sasa alianzishe hicho kiti moto.
Mko tayari?
Tuko tayari.
Tuanze na nani? Tuanze na nani? Nyoshe kidole. Tuanze na nani?
Anza tunamshika
Yeyote.
Yoyote. Sisi tuna ule mchezo zamani, inki pinki ponki, lakini twende na team Agape, au sio? Swali langu la kwanza ni kitu gani ambacho unahisi mwenzi wako anatamani umnunulie lakini hajawahi kukuambia?
Gari aina ya Noah.
Gari aina ya Noah. Wasi?
Amejibu hivyo hivyo, gari aina ya Noah. Kama vile wameigiliziana hao.
Basi watakuwa wameambiana. Swali la pili tunaenda, kitu gani umejifunza kutoka kwa mwenzi wako?
Malezi ya familia.
Malezi ya familia. Mna watoto wangapi hivi sasa?
Tunatarajia tutapata kwa siku zijazo.
Basi mwenzako bado yuko kwenye ushauri, vile vile washauri watu.
Swali la tatu, lengo gani la maisha ambalo unahisi huwezi kulitimiza bila mwenzi wako?
Kiongoza familia, malezi bora kwa familia, malezi bora ya familia.
Kuongoza familia?
Siwezi peke yangu.
Huwezi peke yako. Wasi?
Hivi kwa kawaida familia ni nini na nini?
Baba, mama, mtoto, kaka, ndugu.
Mama, watoto. Okay. Kwa hiyo yeye alisema malezi ya watoto.
Malezi ya watoto. Swali la nne lenye uzito na pointi kubwa kushinda swali lolote. Kitu gani mwenzi wako anataka kujifunza ili akufurahishe wewe?
Kuacha matusi.
Kuacha matusi.
Lakini hata yeye mwenyewe sasa hivi anajitahidi kuweza kubadilika kwa sababu kauli yake ile aliyotoa ni kuepuka lugha chafu. Maana hata neno matusi hataki.
Kuepuka lugha chafu. Ehe, tunaona. Tunaenda kwenye timu ya pili ambayo ni The One. Uko tayari?
Nipo tayari.
Uko tayari?
Nipo tayari.
Sikusikii.
Nipo tayari.
Aha, swali la kwanza kwako ni kitu gani ambacho unahisi mwenzi wako anataka au anatamani umnunulie lakini hajawahi kukuambia?
Kumnunulia boxer.
Kumnunulia boxer.
Hiyo ni pikipiki.
Boxer kama nguo ya ndani.
Aha.
The One hao. Mwenzake alisema gari.
Gari bwana. Twende swali la pili, kitu gani umejifunza kutoka kwa mwenzi wako?
Mitusi. Tabia tu.
Kiufupi ni tabia.
Tabia imefanyaje labda?
Kuacha tabia ya kupaniki paniki. Na kuwa ni mtu mwenye kusikiliza jambo afu ndo afanye uamuzi.
Yeye kaongelea kwa kifupi tu upole.
Upole. Swali la tatu, lengo gani la maisha ambalo unahisi huwezi kulitimiza bila mwenzi wako?
Lengo la maisha, kuendeleza familia peke yangu siwezi bila yeye.
Na maana hiyo haitakuwa familia bora kwa sababu wamesema kuwa na familia bora.
Haya, swali la nne lenye uzito ndandanda, movie inaendelea mami hapo. Uko tayari?
Nipo tayari.
Kitu gani mwenzi wako anataka kujifunza ili akufurahishe, akurushe roho? Eh?
Kuendesha gari.
Kuendesha gari. Hajui kuendesha gari? Ah, basi sikiliza, tutaongea baadaye.
Hajui.
Unifuate mimi nitakufundisha. Lakini sina license. Wasijibu ni nini?
Dereva na license. Kuishi na watu vizuri ndio alichosema.
Asante sana. Twende kwenye timu ya tatu ambayo ni Team Peace. Peace, mko peace?
Tupo.
Aha. Swali la kwanza, kitu gani ambacho unahisi mwenzi wako anataka umnunulie lakini hajawahi kukwambia?
Viatu.
Viatu.
Viatu hivyo vitaitwa gari. Ndio alichosema.
Swali la pili, kitu gani umejifunza kutoka kwa mwenzi wako?
Tabia yake.
Tabia gani?
Ni mpole. Ananivutia na kila kitu. Tabia yake, kila kitu anachokifanya mimi naikubali.
Naam.
Wasifunguka, wasifunguka.
Kuna neno nasema ni mpole na huko anasema upole.
Upole.
Ndio.
Haya, tena kwenye swali la tatu, lengo gani la maisha ambalo unahisi huwezi kulitimiza bila mwenzi wako?
Siwezi kufanya chochote bila yeye.
Unaweza kuwa
Fafanua. Ndio neno fafanua.
naomba ufafanue zaidi.
Siwezi, yani siwezi kuendesha familia bila yeye.
Bwasi?
Bora singe hata fafanua.
Kwa nini?
Kwa sababu anasema kuwa na familia bora.
Kuwa na familia bora. Twende kwenye swali letu la mwisho.
Ndio.
Kitu gani mwenzi wako anataka kujifunza ili akufurahishe wewe?
Biashara labda.
Biashara.
Labda ni biashara hiyo hiyo, lakini labda angefanya kwamba kwenye biashara kwamba akishauza ashukuru, ndio kwa sababu jamaa akasema kushukuru.
Kushukuru. Asanteni sana. Sasa ni wakati wa kuwasubiria kina majaji walete marks zenu ili tujue mshindi wa leo ni nani.
Naam, Heli anasema tuwasubiri kina majaji. Wote majaji kwa pamoja yao majina yao hatuyajui ni nani nani nani, lakini kwa ujumla wao wenyewe wanachojulikana zaidi ni kuweza kutuletea marks za watu na kuweza kujua ni watu wamepata marks ngapi katika kila kipengele. Na mara baada ya mapumziko haya tukija kurejea, tunakuja kurejea na kuweza kujua ni nani amekuwa mshindi siku ya leo na kuweza kupata zawadi kubwa kabisa kutoka Aiisseee. Twarejea. Kitu kimoja cha msingi ambacho natakiwa kujua ni kwamba ni muhimu sana kwa wenzi kupima VVU kwa hiari hiyo bila kulazimishwa na mtu yoyote, na vile vile kujua hali zenu za kiafya ili muishi bila kupata maambukizi mapya ya VVU. Hata kama mnayo, lakini kama mnataka kuishi bila kupata mengine mapya ya VVU, basi ni muhimu kwenda kupima na kuweza kujua mna hali gani au kuambukiza watu wengine. Lakini la msingi lingine ni kujua na kuweza kupata ushauri pia ambao unatolewa kama mwenzi mmoja ana maambukizi ya VVU na mwingine hana, na mwingine atakuwa hana na wewe unayo, mtaweza kupunguza uwezekano wa kupata maambukizi ya VVU tena na tena na tena, kwa sababu unaweza kupata maambukizi leo, lakini ukiongeza tena kuyapata kwa kupitia mtu mwingine inakuwa kesi inakuwa serious zaidi. Sasa ule wakati ndio umewadia. Maana Heli, najua hapo hujanisikiza hata moja, wote kujua mshindi nani.
Nimekusikiliza na sio tu tuache.
Tuache. Ndio maana sasa hujanisikiza.
Tutamalizana baadaye.
Sio tu hapo umekwama.
Nimekusikiliza. Hapana, sio kama nimekwama.
Wewe lipi umelijua kwamba okay, mimi tayari na maambukizi ya VVU na wewe ni mwenzi wangu. Mimi lakini bado naendelea kufanya vile ninavyofanya bila kukujuza. Itaathiri nini sasa?
Sasa wewe kwa nini uendelee kufanya hivyo unavyofanya bila kunijuza? Kwa nini?
Nakusikiliza vizuri, tuendelee sasa.
Na kwa washindi moja kwa moja, ambapo kwanza tujue tuna timu gani na timu gani leo.
Leo tuna timu tatu ambazo zilikuwa The One, Peace na Agape.
Na tukianza moja kwa moja na team The One, walipata max ngapi katika round ya kwanza?
Walipata pointi 20.
Team Peace walipata max ngapi katika round hiyo hiyo?
20 pia.
Na Agape
alipata 20 pia.
Na siendi mbali, katika raundi ya pili timu Agape ilipata pointi ngapi?
Kwanza ngoja niwaambie, leo nimekasirika sana maana sioni sifuri hata moja.
Kweli?
Kwa hiyo jipongezeni kwanza. Hongereni. Kila siku masifuri masifuri masifuri. Leo sioni sifuri hata moja. Kwa hiyo sijafurahi.
Twende. Kwa hiyo katika raundi ya pili tu timu Agape ilipata pointi ngapi?
Timu Agape imepata pointi 30.
Na timu The One
ikapata pointi 20.
Wale watu wa Uhuru na Peace na nini na nini.
Peace imepata pointi 10.
Na katika raundi ya tatu ile ambayo ilikuwa moto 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 zaidi, naanza na timu The One ilipata pointi ngapi?
Pointi 10.
Na timu Peace Na Agape
ilipata pointi 20. Agape ilipata pointi 45.
Kwa mantiki hiyo basi wewe unaweza kujua hadi sasa hivi mshindi ni nani, lakini jua kwamba mshindi wetu wa leo anapata bonge moja la coupon la kwenda kufanya shopping katika bonge moja la duka jijini Dar es Salaam, na vile vile hilo duka ni kubwa zaidi Tanzania nzima. Sasa wakati ndio umewadia, Helen, turudi na tujue mshindi wetu wa wiki hii ni nani?
Mshindi wetu wa wiki hii ni Team Agape. Hongereni sana. Kweli mnajuana, au sio? Na hivyo mlikuja kwa mlisema kitu gani? Mmekuja kushinda na mmefanya nini? Mbona siwasikii jamani? Mmekuja kufanya nini? Alilililili, hongereni sana.
Basi na washindi wetu wa wiki ya leo ndio hao hapo. Helen, kuna lolote la ziada?
Hamna bali kusema
I say, unamjua vizuri mwenzi wako.
Bye.
Ningewashauri vijana wenzangu ambao kwenye mahusiano kwa sasa hivi wapendelee sana kwenda kupima ili waweze kujua afya zao, aweze kujijua yeye na mwenzi wake na aweze kuishi vizuri pia. Aiisseee, ni show ya ukweli.
Nimejifunza vitu vingi, lakini nimegundua kwamba kumbe kuna vitu huwa anatamani kwamba ningevifanya kwake, lakini nilikuwa sijavisoma na kumgundua kwamba huwa anavitaka vitu hivi.
Michepuko inasababisha maambukizi ya ukimwi. Na washauri wao wana mwenzi mmoja tu.
Aiisseee, ni show ya ukweli.
Niliamini kuwa nitashinda, nitakuwa mshindi.
Nadhani ni kwa sababu tunajuana vizuri sana, na ndio maana mwanzo nilisema ninamjua kwa 100%.
Nimejifunza kuboresha penzi langu kwa mpenzi wangu na pia kujifunza kuzingatia na kupima afya yetu mara kwa mara kama kawaida tunavyofanya siku zote.
Mimi nimejifunza kwamba kumbe kuna tabia ambazo zinakuwa endelevu alafu zinakuwa zinamkera sana mpenzi wangu, kwa sababu tabia ikishafikia mtu anaisema mbele ya hadhira, ujue imemuumiza kwa kiasi kikubwa mno. Kwa hiyo nimejifunza hicho kitu, lakini pia swala la kupima afya nimejifunza na nimepata picha nzuri sana katika hilo.
Kuwa na kidumu sio tabia nzuri, na pia kuwa na mpenzi mmoja inatengeneza msimamo katika mahusiano na malengo pia. So unapokuwa leo na fulani unapanga naye malengo, na pia ukiona mwingine unapanga naye malengo, kwa hiyo unakuwa unagonganisha.
Kwanza namuahidi kupunguza matusi kwa 75%, inawezekana zikabakia 25 tu. Lakini pia namuahidi kumpenda na kuendelea kumpenda zaidi na zaidi. Aiisseee, unamjua vizuri mwenzi wako?
Aiisseee!